Hongera kwa kazi kubwa.
Asante, asante sana. Hongera zinastahiki mzee. Kwa hiyo tunazipokea kwa mikono yote. Asante sana.
Oh, the Baba Mkubwa Shows. So najua kinachokuja na bosi ya vichwa vya chuga. Unaitwa nani?
Kisu, A-Town.
Unatoka wapi? Waleze kwa kipaza bwana nani?
Ni kipi kilichokuvutia mpaka ukaona pengine wadogo zako wanahitaji support kutoka kwako?
Mimi nakumbuka ngoma yangu ya kwanza 2002. Ila mpaka nimejulikana ile fresh fresh, yani nimekuwa kama miaka 10, 12 hivi ndio jamaa kweli akajipata. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, kwa nini sasa na mimi nisiwe na nyenzo platform ambayo basi wadogo zangu wanapata ili kwamba na wenyewe wakapata urahisi wa kupiga hatua moja au mbili.
Unaitwa nani?
Shady Mswazi baby.
Unatoka wapi? Waleze kwa kipaza bwana nani?
Okay, yeah, hakuna mwingine ni Shady mwenye vina, mistari na flow zinazo fit na langu jina. Mabroda wananyanya, I be flow like kama kila man, we not the same, hatufanani hata kwa jina.
Mashabiki zako wengi walitarajia pengine ungeachia albamu yako ile ya ukurasa mpya. Ni kipi kilichochelewesha albamu mpaka leo haijatoka, imebidi sasa uje na episode za kuwasupport machali?
Ushindikanaji wa kutoa albamu sio kwamba ndio imesababisha episode ikaja hapo in a picture kwa sababu watu wameshindwa kutoa albamu. Albamu ni mipango. Unatoa albamu sio unatoa toa tu kama albamu ya picha za ubarikio. Unaenda kuzichapisha mzee, baada ya kupiga siku moja nini unaziachia. Hamna kitu kama hiyo. Albamu ya muziki wa hip hop kuna mipango ambayo inatakiwa kufanywa.
Paulo na Sila ni classic. Kisikia tumevunga we practice. Ngoma tunadunga fantastic. Juu ya boom bap bado tuna sound romantic. Ukiona tunakula ni organic baba. Ukiona Mona Lisa jua tupo na chaba.
Mimi ni mzaliwa wa Arusha. Yep, so I'm from here, I'm born here. That's how it is, yeah.
Mi ni mtoto wa Madina, I'm so grateful Amina, misobosi like beats nimeikatia bima mdomo zima. Tubonge nao home akima, 'cause they don't walk while they talk. Sasa leo tunawazima, mi bendera chuma, pepo unavuma, miaune gasi, hizo nyenye na pumba, mimi mchuma na kanyaga chini ya dwasi.
Nikupe hongera kwanza kwa kuwepo kwenye episode ya 6 ya Chaba Baba Mkubwa Show, baada ya kupata mwaliko wa kuja studio kuja kufanya session, lakini pia tumekuona pia umeshiriki pia kwenye video. Mapokezi yalikuwaje, umejisikiaje, lakini pia experience ya tukio nzima mpaka unahudhuria kwenye episode ya 6 ilikuwaje?
Namshukuru Mungu mapokezi ni mazuri kutokana na kuna watu ambao wananijua, tumekuwa nao kwenye industry, hapo kwenye industry. Pia ndugu zangu wamepokea hilo swala vizuri and I was actually excited kufanya hiyo kazi na nimeifanya kwa moyo mmoja ya nikiwa na natumaini kupata mapokezi mazuri. So imetokea jinsi ilivyokuwepo, nilivyotarajia, namshukuru Mungu.
Jina lako unaitwa Kisu. Tukiongelea kisu ni silaha, lakini pia ni kifaa ambacho tunatumia jikoni kule kukatia katia mboga. Ningependa kufahamu kwa nini unajiita Kisu?
Hilo jina sikuanza kujiita mimi. Hilo jina nilipewa na wanangu. Ya, wanangu walinikubali wakaniita Kisu kwa sababu unajua kisu kama kilivyo jikoni kinawakilisha, yani bila kisu utoboi hauli sasa hivi, you see? Yeah, so I was very good kwenye sessions za wanangu maskani, so ndio maana wakaniita Kisu. Yeah.
Wenzako wote wametaja mitaa yao, lakini wewe ulitaja unatokea A-Town. Ni kwa nini haukuupa mashavu mtaa wako ambao umetokea, wana wakajisikia fresh pia?
Yani napenda kusema kwamba mimi nimependa kusema Arachuga nzima kwa sababu nimependa kuwakilisha Arachuga nzima. So kama hata tuko kwenye mtaa wangu wananikubali wako Arusha, then it is what it is. Ni mali safi, usipagawe na uchafu, mix things Joe, juaga mimi ni mtu tough, so kati ya wale top 10 kwenye namba 3 I hate snake la sometimes ang'ata kama chatu.
Unaitwa nani?
Wizi Ngarenaro, yeah.
Unatoka wapi? Waleze kwa kipaza we ni nani?
Yeah, simu imeita ustawi zangu Chaba. Wizi where you are, niko na safa nataka uje kufanya. Niliko kazini, busy na spana, tryna make a day kabla jua lijezama.
Unajisikiaje pia kuwepo miongoni mwa wasanii waliopata nafasi ya kushiriki episode ya 6 Baba Mkubwa Shows?
Shout out to Uncle Chaba, shout out to Grandmaster. Kwa hii cypher mimi naona ni kitu poa sana actually, na imenipa watu ambao pia nilikuwa sina. Account yangu ya Instagram ukiangalia sasa hivi inakuwa. Kwa hiyo mimi naona pia imeniletea ni event kubwa kwangu mimi.
Je, hii inaweza ikachangia pengine labda kukuza vipaji vya machalio wa Chuga?
Yeah, for sure. Maana kuna uchali ukimuona hapo Shedi Park ametoka, watu walikuwa mjui, amepata nafasi. Kisu pia naye amepata nafasi. Kwa hiyo ni kitu poa, inakuza na watu wanajua kumbe Chuga kuna watu wakali, kuna watu wanafanya. So yeah, I think ni kitu poa sana. Kwa sasa hivi yani nikikwambia ni simu ambazo napokea sasa ni nyingi sana yani mpaka nampa middleman awe ananani anapokea hizo simu, maana ni watu kweli wamepokea nyimbo, yani wanasema nyimbo nzuri, they play hata mtaani huko, kwa ni kitu poa. Mimi naona nafurahi ku yale mashairi yangu kuyapeleka kwa jamii na wakapokea, nazungumza na hisia zao, ni kitu poa, so tuna represent. Yeah, I'm happy for that.
Simu imeita ustaa zangu Chaba. Wizi where you are, niko na safa nataka uje kufanya. Nilikuwa kazini, busy na spana, I was tryna make a day kabla jua lijazama. So unajua kukwetu huwezi kula kweli bila kupambana. Misu kama wewe nasubiri akipewa ndo aje akupee, yeah. Misu kama wale wakiona pesa ndo anataka ganda kama kupe. God please can you forgive me for my sins? God please can you give me some peace in more life? Trophy japita tawika kanipa a new right. Mitajiri alafu sikuoneshi hata pride.
Wanachojua na kufahamu kuniona mdogo tu. I know I'm 15 years old, but I'm doing harder. Thank you for this chance. Now I'm taking to my brother Chaba.
Unaongeleaje episodi ya 6 ya Baba Mkubwa Shows Chaba?
Ni kitu ambacho ni kizuri kwangu mimi kwa sababu kimeweza kunifanya nikajulikana na watu wengi. Yeah, ni episode ambao mimi naweza nikasema kivyangu inaweza ikainua ma undergrounds. So unakuta msanii kisa una jina unakaza, unamkazia nani? Kuna watu huku chini wana vipaji really, you know. Yeah.
Alichofanya Chaba ni kwa ajili ya kuwasapoti nyie wadogo zake. Unakiongeleaje? Lakini pia una wito gani kwa wasanii wengine pengine nyakati zingine wafikirie wanafanya nini kwa ajili yenu?
Yeah, of course ni kitu kizuri kwa sababu hii inaisaidia pia kuleta industry mpya, kuleta watu wapya mjini. Yeah, kwa mfano mimi nilikuwa underground but now kidogo naona mafanikio mazuri. Yeah, episode imeenda vizuri kiukweli. Wasanii wengine tunaona wanabidi wafanye kitu kama hicho kwa sababu kina inspire watu wengi, kinanipa moyo pia. Yaani mtu akikushirikisha, mtu kama Chaba akikushirikisha kwenye ngoma yake, inaonekana kabisa unafanya kitu kizuri. Yeah, kwa hiyo yani wasanii wakiwa wanafanya kitu kama hicho kikweli tutainuka. Na kama kwenye tasnia ya Arusha hii hasa hasa huko, maana huko muziki yani ni dogo sana kwa sababu watu wanabaniana. Yeah, hiki ni kitu kizuri.
Tukio gani kwenye mziki wako ambalo ulishakukutana nalo na huwezi kulisahau kabisa?
Sasa hapo ni kutapeliwa. Mimi nimetapeliwa video na madirector. Nimetapeliwa hadi sasa hivi yani sisapotiwi na nyumbani wale, ni hapa najitafutia mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Nimetapeliwa na madirector yani kama mjinga. Yani industry bana. Si kweli kutoboa kuna kazi ya Decobi. Kuna kazi kiukweli, maana mimi nimetapeliwa video yangu, bado kuna watu wananidanganya fanya hivi, matrack yanaenda huko bado sipati hata 100. Kwa hiyo ndio hivyo, yani yule director aliyonitapeliga amenifanyaga hadi leo na uchungu, yani nataka yani nikitoboa ase kama kini ase.
Ulitapeliwa shilingi ngapi?
300,000. Yeah.
Okay, Shedi Park, binafsi pia nimefurahia sana vesi yako, nimekuona unaendelea kukua, big up sana. Tuache kidogo basi mashabiki na kakitu kadogo.
Sio mwingine ni Shedi mwenye vina, mistari na flow zinazofit na langu jina. My brother wananianya, be flowing like I'm a killer, man we not the same. Hatufanani hata kwa jina, we ain't killing them.
We have no success but we feed them. Ninavyowasilisha madini, I'm the one I'm feeding them. A hustler, ain't no joke, ni mimi na kipaza. I'm making this great na wanaelewa kinachofuata. When you hate me.
Hey, hey, kama ni rhyme, kama ni style zote unapata hapa. Nimechora line weni beat, mithili ya glue na nata. Michoro ni mingi wachata, sidhani ka unanipata. Narusha punch matata, wasije tu wakanifata, napiga mbata. Magoli ni mengi zaidi ya Samatta, jinsi navyowakamata.
Unapoandika mistari huwaga unazingatia nini kuhakikisha unachora verse kali kama ile?
Mimi kiukweli ninachoangalia sana sana huwa naangalia ukweli, kwa sababu kama kurap, yani kurap ile design kwamba unataka kuwa impress watu ni kitu kirahisi sana. Lakini mimi ninachoangalia kwenye uandishi ni kuongelea maisha asili na kitu ambacho unakuta labda mimi nakipitia au nakiona kiko kwenye industry. So mimi huwa naandika ukweli tu.
Chaba akiwa ni miongoni mwa memba ambaye alikuwepo kwenye kundi la Watengwa, au unahisi labda kwa machali wote wa Kijenge Juu, Watengwa wana mchango gani kuwa inspire wao kuingia katika mziki?
Kwa mimi kwa kuongelea Watengwa, yani ndo ukiongelea Kijenge, yani Watengwa ndo kila kitu. Watengwa wamekuwa na influence moja kubwa sana. Kama tukiongelea kuna albamu yao inaitwa Fulu ile Laana, ilikuwa ni moja ya influence kubwa sana. Yani huwezi amini mimi nilikuwa, yani nakumbuka around kama kwenye miaka 11 10 hivi, mimi naandika line zangu naenda Watengwa. Yani naweza nikaenda tu hata Watengwa pale nikakaa tu kuangalia kina Chindo wanavyofanya vitu. Sometimes unakuta wanafanya interviews, kwa hiyo tunaenda tunakaa pale. Kwa hiyo imekuwa ni moja ya influence kubwa sana kwa watu wa Kijenge. Yani ukiongelea Watengwa, Watengwa ni kila kitu Kijenge. Yeah.
Kijenge Juu ni mtaa ambao machali wengi hutokea kule, wanafanya vizuri pia kwenye upande wa freestyle, masuala ya uandishi kama tulivyoona kwa upande wako. Lakini pia Kijenge Juu inasifika kwa machali wengi kutumia madawa ya kulevya. Hili unaliongeleaje? Lakini pia kwa upande wako unajikinga vipi kuhakikisha kuwa unakuwa safe kwa kipaji chako, lakini pia unafika sehemu ambayo ni sahihi?
Cha msingi mimi ninachoona kwanza kabisa ni kujisurround na watu ambao unaona kabisa hawa watu wanafanya vitu vizuri na hawa watu wana ndoto kubwa. Unajua pale unapojizungusha na wale watu ambao wanakuwa wana ndoto ndogo, wana fikra ndogo, inakuwa tayari ni tatizo hapo. Lakini pale unapokuwa wewe unakaa na watu ambao unaona kabisa hawa watu wanaenda ninakoenda, inakuwa kidogo ni rahisi. Na pia kujitenga na makundi, kwa sababu sisi kuna watu kibao ambao tumekuwa nao haturoll nao tena sasa hivi, kutokana pia na tabia na namna walivyokuwa. So unaamua kuchagua, kwa sababu sisi ni watu wazima. Inafika mahali unaamua kabisa kampani fulani bana, mimi naachana nazo.
Chaba amefanya kitu kizuri. Una wito gani kwa mabraza wengine pia waendelee kufanya kitu kwa ajili yenu nyie wadogo zao, ili at least basi wawashike mkono?
Chaba alichokifanya ni kitu poa sana, na nadhani ni mfano mkubwa hata kwa mabro wengine tofauti. Umeona? Chaba yeye amekuwa na moyo fulani wa tofauti ambao anaweza kukusanya watu bila ile kuogopa kwamba huyu labda anafanya poa sana, huyu anafanya hivi, na akaweka watu pamoja na yeye akashiriki pia. Hiyo pia inakuza, kwa sababu unajua unamnyanyua mtu mwingine kwenye stage nyingine tofauti. Tofauti na ile kusema kwamba kuna watu unakuta inakuwa kama mtu unakuwa unajisifia labda okay mimi niko poa nini nini nini, lakini tuache hiyo kitu kwenye hii game ya Arusha. Bado yani game yetu bado kidogo iko nyuma, tukiongea ule ukweli, yani kwenye movement bado tuko nyuma. So cha msingi kikubwa kinachotakiwa tufanye, tushirikiane sana na tuweze kukaa pamoja, tuungane, tushikamane ili tuweze kupeleka hii game yetu ifike kwenye sehemu nyingine, kwa sababu bado hatupo kwenye sehemu ambayo useme ni poa sana.
Unaitwa nani? Unatoka wapi? Waleze kwa kipaza bwana nani? Mimi Sniper asiyekosa viper anayesokota pipeline ya kufoka yangu ya kikora tora bora na washona kola kama mama mdogo tasimbora sipigi hola mchezaji kwenye bora mingo zangu zina mola nyimbo zangu tere ora kizazi kilichochana tatu bora machule tunayochora ni maumivu ya bastola.
Tayari umewapa wadogo zako nafasi, lakini pia uwezo wao walioonyesha, we kama mwalimu wao, kaka yao, jasiri mwongoza njia, unaongeleaje uwezo wao?
Mkubwa sana. Nimeshangazwa, kuna hata watu wamenishangaza pale. Nilitaka kuwa kuna mdada kwenye cypher, Kwa hiyo nikawa naongea na wakina dada ambao ni wamebobea katika swala zima la tasnia kama wakina Toto Mudo, bwana nitafutie wakina dada. Nikapata namba kadhaa kadhaa za wadada kama watatu hivi. Alikuja studio na akafanya maajabu ni huyu Kisu. Kisu akafanya, alinishangaza kwa nikaona okay, nice. Na Kasi mwenyewe producer akasema sasa kwa sababu huyu ndo ametokea mdada pekee, yeye atafungua dimba. Kwa hiyo ilienda fresh sana. Hata Chedi yule Chalika nishangaza, maana yake kwanza yeye hakuwepo kwenye cypher. Kilichotokea ni kwamba siku ya kushuti ile cypher akawa hapa studio anasikiliza, afu akanipigia, bwana brother, nimesikia cypher, naomba na mimi hapa niwepo. Nikamwambia andika verse, nimekuja. Akashoot some lines pale, nikaona Chali ameenda na kwenda kusikiliza verse, naona oh. Kwa hiyo amenishangaza sana. Mtu kama Brain mimi hawezi kanishangaza kwa sababu yule najua uwezo wake. Wametoa EP yao Paulo Nasila na Boni Kicha ni kali kinyama, nimeangalia show zao, yule ni artist, ni package. Kwa hiyo just a little platform kama hii hapa, mtu anatokea alafu mnakutana naye. Kwa hiyo amefanya fresh sana, bonge moja ya verse, na ukisikiliza unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa. Kwa hiyo uwezo unajulikana na mimi naujua, kwa ambao nyinyi hamjui sasa mnaujua, si mmeuona. Mtu kama Game Boy yeye yuko kwenye game amefanya mambo yake mawili matatu, ila nikaona embu sasa naye nimlete Unyamwezini hapa mzee, uwe kwenye zile ngumu zetu ni aje, alafu naye spit some kutoka huku na akafanya mauaji. Of course mnajua uwezo wa Game Boy. So Bibo yeye alishinda battle freestyle na kwenye mashindano ya SUA na akapotea kidogo, ila ni mtu ana uwezo kinyama. Na mimi hapa wakati naifanya hii cypher nilikuwa simwazi, ila Hamadi Mungu wake anamuongoza vizuri sana. Chali alinicheki mwenyewe TikTok akaambia brother vipi oi oi, nikamwambia say on time kuna cypher njoo, akatisha, simemwona na hisi amepiga bonge moja ambayo ya verse na inauarusha na ana represent Arusha vile ni vere. Wamesikia bonge moja ya verse smart kutoka kwa Nepomatics, wanamjua sana Dar es Salaam, ila ndo hivyo mbishe mbishe msela bado hajajipata katika muda wa kuweza kusimamia kazi zake, ila bonge moja ya mtu smart, bonge moja ya verse, si umemwona na mmemsikia. Wiz G na yeye usipime. Wizi yuko na style moja kali sana, nimekutana na comments za kutosha. Watu wanashangaa kwamba inakuwaje, kumbe Arusha kuna hii rap. Mbona kuna rap ambayo wao wanaekewa hewani, inakaakaa kila mahali, watu ndo wanajua ndo rap ya Arusha, wakati kuna watu smart kama ambao wametokea kwenye hii cypher na wamefanya fresh. Kwa hiyo ushauri ni kwamba kwa waliotokea wamefanya poa sana, ila iwe pia ni changamoto kwa kizazi hiki cha rap Arusha kwamba bana, hebu tuangalie namna tunaweza kufanya rap nzuri zinazotuwakilisha sisi fresh kutoka sehemu ambazo tunatoka, kimistari, kistyle, unajua kustaarabika, alafu mistari mikali ni uhakika hivyo yani. Kwa watu wamepokea vile fresh, na mimi nimependa picha ambayo hii cypher imeichora. Yani imechora picha ambayo kwamba okay, this is where Arusha is in a rap like now. Sasa hivi ndo hii Arusha iko hapo kwenye rap. Hiyo picha nzuri sana, kwa sababu nilishaanza kupokea some messages, watu wanasema mwanangu, mbona Arusha rap vipi oi, hatuoni tena mistari, tulishazoaga unyade mzee, ma punchline imekuwaje? Kwa hiyo waliohusika kwenye The Baba Mkubwa Show 6, salute to all yo. Baba Mkubwa anasema kwamba sio utani.
Mwisho kabisa, baada ya episodi ya 6 ya Baba Mkubwa Show iko mtaani, ngoma kali, umewasupport wadogo zako, big shout out kwako. Sasa tutarajie kitu gani kitafata kwa Chaba?
Of course kitakachofuata ni mipango mizima ya albamu itafuata, ila tutawaambia kuhusiana na hilo. Kwa sasa hivi pia some videos tunashuti za hatari, muwe tayari watu wa Chaba, video zinakuja na ni kali, sio video video, tunawaletea mamovie. Vile vile The Baba Mkubwa Show 7 mwezi wa 11. Kwa hiyo nitawaambia when and what's gonna be needed to be done. Tutawarudia tena Grandmaster Records. Kwa hiyo noani, noeni, noeni, noeni visu, noeni mistari.
Inakuja nyingine na watakuja watu wengine tofauti kabisa, ila cha kuzingatiwa ni kimoja tu. Mwanangu, kama hujui kuchana usinitafute. Nikisikiliza ngoma alafu ikawa sio kali, hautatokea kwenye Baba Mkubwa Show yoyote. Wewe kuwa mkali, mistari, punchline za hatari, utakuja na tutaenda wote. Naenda hata nje ya mikono ya Baba Mkubwa. Hii sasa itakuwa ni platform ya Chuga. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaonyesha watu huko kwingine kwamba usipime Chuga, na tunawaambia usipime Chuga kismati, kimistari mikali, miondoko mikali, tunaonekana vile watu wana akili kiasi gani, kiasi kwamba hata madili mnaweza mkapewa kwa hii sanaa yetu. Kwa hiyo The Baba Mkubwa Show itakuja next na utawaambia. Ila kuhusiana na masuala ya albamu, stay in touch. Kiswahili si ni ya kwetu aisee. Ama vipi? Kwa hiyo tutawaambia kuhusiana na albamu utakapokuja muda sahihi wa albums.
The Baba Mkubwa Shows. So najua kinachokuja. Na bosi ya vichwa vya Chuga.